Kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 14 na 15. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Mstari wa 15. Huko nje wako mbwa, wako wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa ajili ya ibada, wimbo nambari 41, Roho Mtakatifu. Niwaombe tusimame tuimbe.
Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata naongoza nyumbani.
Kwa unyenyekevu tuinamishe vichwa vyetu tupate ombi. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa namna pekee sana, maana Kila dakika inavyosogea tunazidi kukuona. Tumekuona katika hali ya hewa. Tumekuona Yesu katika mafundisho yote yanayoendeshwa mahali hapa. Na sasa watoto wako wanakusubiri tena uongee nao. Tunakuomba Yesu, shuka sasa ukaweze kuongea na sisi, maana watoto wako tuko tayari. Mfalme wa amani, tunakuja kwako tukiita Roho wako mwema akaweze kujaza viwanja hivi. Tunakuomba Yesu, shuka na malaika zako kwa ujumbe ambao umetuandalia siku ya leo kwa kupitia Pastor Mlozi. Basi Yesu, mama fulani akapone, mama fulani ukaweze kugusa mahitaji yake, kijana fulani mahali fulani katika viwanja hivi Yesu akakuone kwa kupitia hubiri la leo. Tunakuomba Yesu ukaweze kuwa pamoja nasi na mwisho wa vipindi hivi jina lako likaweze kuinuliwa. Tunamleta Pastor Mlozi miguuni pako. Mungu wa mbinguni anasimama akiwakilisha mbingu mahali hapa. Tunakuomba neno ambalo linatoka kwako Yesu ukampatie kwa namna ya pekee, akaguse watu na mahitaji yao. Yesu ukaonekane kwao, ukaonekane pia kwa pastor, ukamfunike kwa namna ya pekee. Na Baba tukakushukuru. Tuna imani Yesu hautatuacha, maana umeahidi utakuwa pamoja nasi sasa na hata ukamilifu wa dahari. Tunasubiri neema yako sasa, maana tunaomba haya yote kwa kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Makambi mtaa Mzizima 2022. Makambi mtaa Mzizima 2022. Basi tunamshukuru Mungu. Napenda kuchukua nafasi kuwakaribisha wanakambi wote kujinyenyekeza mbele za Mungu kwa ajili ya ibada iliyoko mbele yetu na kuweza kupokea kile ambacho Bwana ametuandalia katika siku ya leo. Waliowaongoza kwa siku ya leo ni familia ya Chazi. Yule ambaye aliyowasomea fungu na ombi kuu kwa sauti nyororo ni mke wangu kwa jina anaitwa Pendaeli binti Chazi, na mimi ambaye ni mwenyekiti wa leo ni Chazi Stanley Mngale. Basi tutawakaribisha kwaya kwa ajili ya wimbo na baada hapo pastor atasimama.
Msalaba wa Kalvari, kimbilio letu hasa, kifo chake damu yake ni wokovu wetu hasa.
Niwaeleze kisa cha Bwana Yesu kushuka duniani kuja kunifilia, kuja kunifilia, kacha enzi ya fahari mbinguni, kaacha utukufu, anifie mdhambi, ni upate uzima, ni upate uzima.
Mpaka sasa sijaelewa ni jinsi gani Bwana Yesu Mwokozi wangu akakubali kuja kufa kwa kuteseka kwa ajili yangu, hata niwe huru kabisa kwenda mbinguni. Ni upendo wa ajabu sana. Ni upendo wa ajabu sana. Bwana kutoa uhai wake ili sisi tuokolewe.
Sote
Bwana kutoa uhai wake ili sisi tuokolewe.
sote
Ninampenda Yesu kwa kuwa amenikomboa, sasa ni huru nalisifu jina lake.
Yesu nikomboa huru kabisa na lake Yesu, yeye tu na upendo mtu yeyote na Yesu wangu kweli
Yeye kwa kweli amejawa na upendo, hakuna mtu wa kuweza kufananisha. Ninampenda Yesu kwa kuwa amenikomboa, sasa ni huru nalisifu jina lake.
nikomboa huru kabisa na lake Yesu, yeye tu na upendo mtu yeyote na Yesu wangu.
Yeye kwa kweli amejawa na upendo, hakuna mtu wa kuweza kufananisha. Yesu, Mwana wa Mungu Yesu,
Yesu,
tumsifu Bwana.
Yesu,
Yesu, tupenda sana Yesu,
Yesu,
tumsifu Bwana.
Yesu,
Mwokozi wetu Yesu,
Yesu,
tumsifu Bwana.
Yesu.
Yesu, yeye tu na upendo, mtu yeyote na Yesu wangu kweli
Yeye kwa kweli amejawa na upendo, hakuna mtu wa kuweza kufananisha. Ninampenda Yesu kwa kuwa amenikomboa, sasa ni huru, alisifu jina lake.
nikomboa huru kabisa na lake Yesu, yeye tu na upendo, mtu yeyote na Yesu wangu.
Yeye kwa kweli amejawa na upendo, hakuna mtu wa kuweza kufananisha. Yesu,
Oh, Mwana wa Mungu Yesu,
Yesu,
tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, tupenda sana Yesu.
Yesu,
Tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, Mkombozi wetu Yesu.
Yesu,
Tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, Mwombezi wetu Yesu.
Yesu,
Tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, tupenda sana Yesu.
Yesu,
Tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, Mwana wa Mungu Yesu.
Yesu,
Oh, tumsifu Bwana.
Yesu,
Oh, Simba wa Yuda Yesu.
Yesu,
Oh, tumsifu Bwana.
Yesu.
Haleluya, haleluya mkutano. Kwa kweli naungana na rafiki yangu Shogoro kwamba mambo ya mwisho mwisho huwa ni matamu. Sijui tutafanyaje kusimamisha masaa haya tukabarikiwe. Asante sana Angaza, ila ushauri wa mzee Mgwabi muuchukue vizuri. Naam, naam. Maana mzee wangu mzee Mdambi hata namna alivyokuwa anafyeka zamani na kuweka kwenye kihenge sio kama leo. Mgongo unakata. Sasa usipoweka vijana hii nani inakwenda hii. Siku hazigandi. Kwa kweli nimetiwa moyo sana na kila aina ya programu iliyofanyika mahali hapa. Naweza nikasahau mzee Mgwabi, asante sana. Ukinikumbuka wakati mwingine sio mbaya sana. Roho huwa anaongoza hivyo hivyo tu. Haleluya wacha Mungu. Hata kama nisipokuja Magodani nikaja kwenye kambi la sampuli hii hii, huwa inatiaga moyo. Haleluya. Na ukiniwekea kina Mbwambo hivi, kina Temba na hata Shayo, shuhuda zake haziishi tu, tunambana muda. Nafikiri kesho wahubiri saa 5. Tutajadili kwenye chemba. Watakatifu wa Bwana, kwaya zote wamefanya vizuri. Halafu mzee Mgwabi, darasa lako lile mnasema sio la jioni. Huwa hakuna jioni, ni la asubuhi tu. Mbarikiwe na Bwana kwa njozi makini mnazozitoa kwa ajili yetu. Pale ndipo mkitoa wazee wakawa baraka. Tuna sisi, hata sisi ndoa zilizokuwa Chunguni na safi kabisa. Tunamtukuza Bwana kwa hilo. Asanteni sana. Nimemhakikishia Shogolo kwamba mimi kama ni saa 10 vipindi vya jioni vinaanza nitakuwa nimekaa pale. Sitaki kukosa leo jioni. Amesisitiza mno. Sasa asemeje kwa watakatifu? Kasisitiza kweli kweli. Mimi nikasema mimi ni muumini wako namba 1. Na Shayo simuachi. Haleluya. Vijana wenye damu ya TUCASA nimewalea pastor kwa miaka kadhaa pale jiji la Mwanza. Nimekuwa nikibarikiwa sana na mambo yao. Na kanisa la Mzizima limezalisha vijana wengi kupitia kwa vyuo vilivyozunguka katika kanisa letu. Na nakutana nao huko mikoani. Pastor, umesahau tu. Nilikuwa pale DIT, nilikuwa pale Muhimbili, nilikuwa pale hivi. Kwa hiyo nabarikiwa. Tena nikaenda Mwanza, nimekutana na vijana wa pale Bugando na vyuo vingine vilivyozunguka pale. Basi tunabarikiwa tu na kadhalika. Kwa hivyo Bwana akubariki sana. Program ya jioni ya leo hatutaikosa. Ukiona amekosekana mtu basi ana jambo moja kubwa. Imekaa sawa. Bwambo utakosa. Tena kiti chako kiwe hicho hicho. Haleluya. Niachieni hicho kiti ambacho mzee Mgwabi kaweka Biblia zake, mimi nitakaa hapo. Basi mambo mengine yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka kwaya zitaanza kabla shughuli hajaanza zile program zake za jioni alizotuahidi, na sisi tutakuwa tumebarikiwa. Fungu fupi ambalo tunakwenda kushare mchana wa leo ni lile lile lililosomwa na Mama Charles aliyetambulishwa aliyesoma kwa sauti nyororo na muhusika. Inatia moyo kiasi gani? Kamuuliza mwenzetu Mama Charles, umeshafanya kazi kwenye redio mahali fulani, maana unapeleka sauti kama uko redioni. Basi imekuwa mbaraka. Biblia inasema heri wazifuao nguo zao wawe na amri ya kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mwisho wa kunukuu. Na tuombe. Baba mwema, hatujajua ni kitu gani unatamani kumsaidia mtu fulani kupitia kwa neno la asubuhi ya leo. Jambo moja tunajua ya kwamba kila neno ambalo unalituma kwetu lina makusudio bora. Timiza kusudio lako hilo sasa kwa utukufu wa jina lako, katika jina lake Yesu, amina. Mwandishi wa kitabu hiki cha Ufunuo hana mjadala, wala hakuna siku watu wamepata fursa ya kujadili katika mahali popote pale, wakianza kutafuta, kutafiti ni nani ameandika. Basi amejieleza mwanzoni kabisa mwa kitabu hicho ni Yohana wa Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu si mwingine, ni yule yule mwanafunzi aliyekuwa kijana kuliko wote kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Na kwa sababu mbingu ziliruhusu wanafunzi wa Yesu wafunge historia zao za maisha kwa vifo vya aina tofauti tofauti. Wengine walikufa kwa kuchunwa ngozi wakiwa hai, wengine kwa kuburutwa, wengine kwa kutundikwa msalabani kichwa juu miguu chini na kadhalika. Na sasa ikafika zamu ya kijana huyu ambaye sasa umri ulienda, karne ya 90 sasa, ndipo naye zamu yake ikafika, wanataka kumuua ikashindikana. Wakamweka kwenye pipa linalochemka mafuta ili kwamba ageuke kuwa chipsi, ikashindikana.
Ndipo adhabu yake ya mwisho ikafanyika ya kwamba apeleke kwenye kisiwa kidogo katikati ya bahari kinaitwa Patmos. Pale ndipo adhabu yake ilipokuwa ikitazamiwa kuishia, maana kisiwa kile kimekuwa peke yake, alafu kimezungukwa na mamba wenye njaa, na ikategemewa kwamba pale ndipo ambapo huyu mtumishi maisha yake yataishia hapo. Lakini Bwana akafanya muujiza wa pekee. Pale pale pakawa lango la pekee la kutuletea ujumbe tunaokwenda kuusoma jioni ya leo, mchana wa leo. Yaani ngojeni nikwambie, Mungu akiamua jambo, hata katikati ya shida, katikati ya matatizo, katikati ya tatizo kubwa la kukatisha tamaa, aweza kutokeza mlango na baraka tele zaweza kutokea. Maana Mungu tunayemwabudu si Mungu wa kawaida. Ndio maana ukiangalia katika sura ya 21 aya ya kwanza, huyu Yohana anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, na anauona mji ukishuka na umepambwa kama bibi harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hakukuwepo na bahari tena. Unajua kwa nini alisema hakukuwepo na bahari tena? Yeye bahari ilikuwa jela. Kwa hivyo ngojeni nikwambie, Yesu atakapokuja hakutakuwepo na shida hizi tulizokuwa nazo, maana ametuandalia mambo mazuri. Yale mambo mazuri ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bwana aliyokwisha kutuandalia. Hapa anatamani tuwe washindi leo. Ndio maana katika fungu hili ninalochagua mchana wa leo, maana kwa kweli mafungu yako mengi na unabii uko mwingi, na hata ujumbe wa malaika watatu ni ujumbe kutoka katika kalamu ya Yohana na mafunuo. Kisha nikaona, kisha nikaona malaika wa kwanza, malaika wa pili. Haya yote anayosema alikuwa Patmos. Anakuja na ukweli huu mchana wa leo. Anatangaza namba moja, kama utatamani kuweka namba, anatangaza mbaraka kwa wadhambi watakaoingia mbinguni. Nimesemaje? Lina ukakasi. Haya, nibadilishe basi kama utakuwemo. Basi anatangaza mbaraka kwa watakatifu watakaoingia mbinguni. Utakuwemo? Chunga. Ikitangazwa mtakatifu, we haumo. Sisi ni wadhambi tuliosamehewa. Kwa hiyo mbaraka huu unatuhusu sisi wadhambi, wadhambi tutakaofua nguo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakaoungama, tutakaosema yaliyopita yamepita, sasa namkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mianzo yetu mipya na Yesu Kristo ina thamani, ina thamani ajabu. Haleluya. Mpongeze basi jirani yako. Mpongeze jamani, una shida gani? Umempongeza? Alafu atabasamu kidogo. Mtu gani anapongezwa bado amenuna? Ana tatizo gani? Umeshamaliza kumpongeza? Sasa umempongeza kwa lipi? Haleluya. Yaani kwa kweli pongezi ya sasa, mdhambi aliyesamehewa anatangaziwa baraka. Sisi wadhambi tunatangaziwa mbaraka. Hapa ana demarcation, anatofautisha vitu viwili. Cha kwanza anasema wamebarikiwa wale wazifuao nguo zao, wamebarikiwa wanaotambua shida yao na kuungama, wamebarikiwa hao wanaopiga hatua kumwendea Yesu Kristo kama walivyo, wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema haishii kubarikiwa, wanapewa amri, wanapewa mamlaka, wanapewa ruhusa, wanapewa kibali cha kuingia jijini. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa kupitia malango yake. Ngoja nikwambie, hamna forgery ya namna ya kuingia mbinguni. Hakuna jina, hakuna jina.
Hakuna namna nyingine yoyote utakayofanya. Cha kufanya ni leo umeambiwa ufue mavazi yako, ukafae, ukapewe kibali, ukapewe tiketi, ukapewe kitambulisho cha kuingia malango ya geti la mbinguni. Haleluya! Furaha kubwa kiasi gani! Hata mimi ninapewa kibali tu kwamba niangalie mahali ambapo sikutembea vizuri na yeye, nipatengeneze, halafu niombe neema yake inifunike, itoshe kusema mbinguni ni mahali pangu pa kufikia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nikiwaambia marafiki zangu mahali fulani ya kwamba mimi nitafurahi nikiingia mbinguni, acha mchezo, hata niwe nafanya kazi za kienyeji yenyeji kule, bora niko mbinguni. Potelea mbali niko mbinguni. Haleluya. Hata ile meza ya kioo, nasema meza ya kioo, mimi Yesu anitumie kusafisha, wengine waje wakae wakule. Potelea mbali wakule wenyewe, mimi niko mbinguni. Jamani, ni kitu cha thamani sana kuwepo, yani amua kuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wameamua kuwepo pale? Agizo ni kufua mavazi yetu. Lakini anasema hivi, baada ya kuwa amewakaribisha watu wake kwake, amewakaribisha wale ambao wametengeneza maisha yao, amewaambia sasa mmeingia, lakini kuna wengine watafungiwa nje. Ngojeni nikwambie, kuna wachawi walioacha uchawi, akina mlozi hao, walioacha ulozi wao wakasafishwa na damu ya Yesu, watakutwa mbinguni. Waliong'ang'ania wakaendelea na uzinzi, uchawi, uabudu sanamu na vitu vyote wakaendelea navyo, hao watafungiwa nje. Jamani, tangazo hilo gumu au sio gumu? Gumu mno. Yaani wachawi hawa hawa, lakini waliokubali kuacha, waliokubali kutengeneza maisha yao kwa tangazo la kambi la Magodani, kambi la Mzizima 2022, tuliotangaza kwamba nitakwenda kwa nguvu ya Mungu, maana vitu vingine vyote vitafanya nini? Vitabaki. Tuna amri ya kuendea mti wa uzima. Na kwa tangazo hilo nitangaze wazi, habaki mtu hapa. Habaki mtu hapa. Haleluya. Habaki mtu wapi? Hapa wapi? Haleluya. What? Tangazo, tunaingia mbinguni. Tangazo, tunaingia mbinguni. Asa tafuta staili ya kutembea ukiingia mbinguni. Haleluya. Tafuta staili ya kutembea kwenye barabara ya dhahabu. Tafuta staili ya kula matunda ya mti wa uzima wenye, yani tafuta staili zote, hamna cha kwenda kuhangaika wapi. Bajeti kila kitu mwisho hapa mbinguni. Mimi nimefurahi hata kama nilikuwa nimeahirisha naenda. Haleluya. Lakini sikiliza tangazo. Sikiliza tangazo. Naenda kumaliza sasa. Si hoja yangu ni kualikeni kwamba kambi limeisha na habaki mtu wapi? Hapa. Wote tunakwenda wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tatizo litawakuta wafuatao. Naomba niwaeleze, au hawahusiki au hatuhusiki? Naam. Tatizo litabakia kwa hawa. Angalia aya ya 15. Tatizo limesemwa linabakia kwa wale walioko huko nje. Biblia inasema hivi, hebu nirudie tena nikishakaza hapa yatosha, maana fungu la 14 liko wazi na limejieleza vizuri na sina swali juu ya hilo. Aya 15, huko nje wamefungiwa watu gani? Mbwa, wachawi, wazinzi, wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Wamefungiwa wapi? Nje. Nimemwelewa Yohana wa Ufunuo, kwa sababu usipokaa vizuri huwezi ukamwelewa sana. Maana wakati fulani alisema yeye asomaye na afahamu. Anataka usomaji wako usiwe wa kawaida.
Unasoma mpaka unaingia ndani. Maana humu ndani humu alikuwa anaweka lugha za mifano. Kwa mfano, alikuwa anaeleza habari za mwanamke kahaba au mwanamke bikira safi. Anamaanisha kanisa safi na kanisa ovu. Imekaa sawa? Niko na watu peke yangu. Wako wapi? Wapi hapo? Hebu punga mlipoketi. Basi na watu. Right? Kwa hivyo ameeleza mifano mingi, akaanza kuzungumzia habari za wanyama. Mzee Mgwabi, mwaka fulani tulikuwa na mahubiri ya majiji. Sisi South Nyanza Conference tulichagua kuhubiri Shinyanga, maana Mwanza ilichaguliwa na union yetu ya Ntuko. Sisi tukaenda Shinyanga. Sasa mimi na kimbelembele changu samani, nikawaambia wenzangu, mimi sihubiri tu kwenye viwanja, ninatamani kuchagua redio moja makini sana hapa mjini, nitakuwa nahubiri nayo usiku. Wakanambia acha utane. Nikamwambia ndio hivyo. Nikamuuliza mchungaji Barnabas wakati alikuwa Shinyanga. Nikamwambia pasa, niambie redio maarufu hapa mjini ndio nataka nihubirie. Akasema redio maarufu binafsi hapa ni redio inaitwa nimesahau jina. Nimesahau kwa kweli. Ila inamilikiwa na Roman Catholic. Ili ukahubiri hapo lazima ukapate kibali kwa mheshimiwa paroko wa mkoa. Nikamwambia nipelekeni. Wakasema sawa, ila utaongea mwenyewe. Nikasema nyinyi si kazi yenu kunipeleka. Nikaenda, tukampata, nikatambulishwa, na yeye akaketi pale akajitambulisha vizuri. Wamejifunza kuongea polepole, na mimi nikaendelea kutafuta kuongea polepole. Unajua maneno mengine ukianza kuongea kama cherehani, mwenzio upande wa pili anaongea polepole, utaonekana nawe kama chizi hivi. Basi nikamwambia naomba kutumia redio yako kwa siku 21 hizi kwa kufanya vitu vitatu. Moja, nimegundua redio yako ni redio ya jamii. Ninaomba kufundisha mambo ya unyumba, ni changamoto kwenye familia nyingi. Naomba kufundisha kanuni rahisi za afya. Halafu naomba kuhubiri. Akaniangalia akasema, mchungaji Mlozi, wewe si mchungaji wa Sabato eh? Unataka kuhubiria kwenye redio yangu ya Roman Catholic eh? Wewe si utaniita mimi mnyama? Hivi hivi tumekaa tunaongea. Nikamwambia Father, mafundisho nilionayo mengi sio lazima niende kwa mnyama. Akasema, mpaka wenzangu wakashangaa walionipeleka. Akasema na kuruhusu kufundisha mambo ya kaya na familia. Si unatoa kwenye Biblia? Toa kwenye Biblia, fundisha afya, nani fundisha kaya na familia, fundisha na afya, mwisho kunukuu. Sasa wazo likaja, nivuke mstari au? Kabla sijawaza akanambia paroko msaidizi atakuwa na wewe kwenye chumba cha redio. Utakuwa umevaa microphone zako vizuri na yeye. Ukivuka mstari tu nilokupatia anakusimamisha. Nikasema Father, nikushukuru sana. Nikaingia. Sasa ngoja nikwambie cha ajabu. Yule father msaidizi wake, nilipoanza somo la kwanza la mambo ya kaya na niliambiwa saa 1 kila siku, saa 3 mpaka saa 4, saa 3 mpaka saa 4. Cha kwanza yule paroko msaidizi akasema, ukiwa na refa wa sampulio mdambi una haleluya. Akasema hii ni hitaji wewe. Badala ya kumaliza saa 4 nikawa namaliza saa 5, wakati mwingine saa 6 usiku.
Ila sijataja mnyama. Imekaa sawa? Na cha ajabu si kwamba nilikuwa simtaji, nilikuwa namtaja kwa lugha za Yohana wa Ufunuo. Maana asomaye, haleluya, yaani Yohana wa Ufunuo aweza kukusema umekaa hapo. Yaani ni wahubiri tu hatumuelewi vizuri Yohana wa Ufunuo na kutumia terminology zake vizuri na kwa kupangilia inavyotakiwa, tusingekuwa tunaleta ugomvi wa injilisti na wachungaji wenzangu. Kwa hiyo siku 21 mialiko ilikuwa inafanyika redioni na kila kitu bila kutaja mnyama. Lakini sikuacha kutaja aliyebadilisha kutoka Jumamosi kwenda, si historia. Nani anabisha? Nimejifunza kwa mwandishi wa Yohana wa Ufunuo, hata akiingia mahali ambapo watu wanavutana, yeye aweza kueleza anayepaswa kuelewa na kufahamu akafahamu. Sasa hebu sikiliza. Hapa ametaja huko nje wamefungiwa mbwa. Sasa wewe unaposema mbwa, ina maana Yohana wa Ufunuo alitamani kuona mbwa wakiingia Yerusalemu, wengine wafungiwe nje? Si hapo unatakiwa kujua anachotaka kukisema ni nini? Kwa dakika mbili zilizosalia, 2 au 3 au 4 au 5, naomba niongelee jambo hilo kwa ufupi, kwa kina zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi na watu au bado wameniacha? Kabisa kabisa. Very good. Sasa nini alichokuwa anakiwakilisha kwetu huyu Yohana wa Ufunuo? Alichokuwa anawakilisha ni nini alipokuwa anataja mbwa? Ndipo wataalamu wanaoweza kufunuliwa zaidi wakaeleza, hasa kwenye ukienda kwenye Bible commentary yako inayofafanua mafungu haya ya Ufunuo, anakwambia hivi, Yohana alikuwa anataja watu waliofungiwa nje, ya kwamba hao walikuwa na tabia, element za tabia na element za tabia za mbwa. Ndipo mwandishi mmoja akaja na mapendekezo yafuatayo ya kiroho ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaanza hatua 1 mpaka ya 5. Hatua ya kwanza akasema, katika tabia za mbwa kuna mbwa fulani wa aina ya, kwa Kiswahili wanaitwa mbwa mtungi, wazungu wanaita British Bulldog. Tabia za mbwa huyu, yeye ni mwembamba kwa miguu, lakini tumbo lake ni kubwa. Ndio maana Waswahili walipomwangalia wakasema mbwa mtungi kwa sababu ya tumbo. Tabia yake mbovu ni hii, maana shepu yake au maumbile ya mbwa huyu ukimhukumu utakuwa umemwonea, maana yeye hakushirikiana na muumbaji ili apate shepu ile. Ndio maana ukigombeza watu wembamba na wanene, ukigombeza watu warefu na wafupi unawakosea bure. Afadhali ugombane na mnene na mwembamba, kwa sababu mtu mmoja alisikika akisema urefu na ufupi ni karama ambayo Mungu anampatia mwanadamu, lakini wembamba na unene ni uhusiano wa mtu na sahani yake. Ila kwamba nimekuwa mfupi usinihukumu kwa chochote. Utatuhukumu sisi mpaka milima yote ya Upare utahukumu, maana ni fifi fifi, wanajua wenyewe. Kwa hivyo wembamba au nene au tumbo kufutuka kwa huyu mbwa mtungi haikuwa tatizo. Tatizo lilikuwa tabia yake. Na ngoja nikwambie, sisi urefu na ufupi hatutahukumiwa kwa swala la kuingia au kutoingia mbinguni. Kitakachotubana ni tabia ambayo kwayo haibadilishwi kwa mng'aro wa kurudi kwa Yesu, inabadilishwa leo kwa maazimio yako ya kutembea kwa nguvu za Bwana. Haleluya.
Hiyo ndiyo sababu kubwa tumekusanyika mahali hapa tupate maelekezo na kuchagua kuwa watu wa tabia za watu wanaopaswa kuwa wakazi wa nchi mpya. Haleluya. Huyu mbwa mtungi tabia yake mbaya ni hii, atawakuta wanaume wamezunguka nyama, wanachoma nyama, yeye atapita katikati, atachukua nyama ile ya moto na inamuunguza na analia, lakini haachii. Tabia za wacha Mungu walioamua kung'ang'ania dhambi. Dhambi inatesa. Si mna ule wimbo? Si mna ule wimbo? Si mna ule wimbo? Dhambi inatesa, dhambi inaua, dhambi inaangamiza. Mtu anang'ang'ania dhambi huku analia machozi, lakini dhambi haiachii. Ngoja nikwambie, dawa ni kuachia hiyo dhambi basi. Maana ukiing'ang'ania utafungiwa nje, maana mbwa wa sampuli hiyo alifungiwa nje. Lakini kibaya zaidi kwa British Bulldog ni hiki, tulikizungumza hata katikati ya wiki. Ukimpiga jiwe leo akalia bwe, akakuangalia, hata ipite miaka 5 atakukumbuka na hata kusamehe na atakurudishia kisasi. Hatuna watu wa namna hiyo kanisani leo? Wapo. Na mimi naomba nikualike ya kwamba jifunze tabia ya Yesu ya kusamehe. Anasamehe hata watu waliofanya makusudi. Anasulubiwa pale, anasema Baba uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Watu na ndevu zao hawajui wanalolitenda kweli. Ni roho ya kusamehe iliyokosekana miongoni mwa watu ambao watazikosa mbingu. Namba 2, imependekezwa aina ya pili ya mbwa, ya kwamba huyu naye yawezekana alifungiwa nje. Huyu si mwingine, huyu kuna mbwa mmoja anaitwa town dog, mbwa wa mjini, Kiswahili sahihi na Kiswahili rahisi au direct translation. Huyu mbwa wa mjini ana masikio marefu, ana masikio marefu kweli kweli. Tabia yake ya pili mbaya ni hii: akiona mwizi anakuja habweki, anatulia, anakula kobisi mahali mwizi anaiba mpaka anaondoka. Akimwona yule kule ndio anaanza wu wu wu. Nikauliza wafugaji wa mbwa pale Tarime, nikamwambia mbwa wa sampulio anasema Mura, huyo mbwa wa sampulio kesho tunachinja aondoke, maana mbwa aniamshe wezi wakija. Ngoja nini waambie, kuna watu katika kanisa letu hili hawataki moja, wanatamani sana kusikia mabaya ya mtu fulani. Akiyasikia mimi nilijua tu hafiki mbali huyo, nguvu ya soda tu huyo, hafiki mbali. Cha kwanza. Cha pili, hawataki kuongea jambo la mtu akiwa ameketi hapo, wanataka aondoke kwanza. Pasa tulipokuwa natoka Morogoro nikosa kuchukua nani kibao fulani cha gari moja imeandikwa ondoka usemwe. Huwa niko makini kweli kweli. Maana nilichukua picha kadhaa ikazunguka Tanzania, imeandikwa acha inyeshe tuone panapovuja. Nilipoiona mahali fulani nikaichukua nikairusha kwenye group letu mahali fulani. Wakaichukua wakaipenda kweli kweli, na comment zao wanaziweka. Sasa huyu anayengojea mtu atoke, mtu atoke ndipo amseme. Ninyi ni mashahidi. Pasta, nilifika mahali pa kuyaambia makanisa yangu saa ya uchaguzi, mtu asitoke nje tumjadili. Kwa nini asikae hapo tumsasambue? Habari za asubuhi. Unapataje courage kumsema mtu ambaye hayupo? Hizo ni tabia za kiumbea. Mnong'oneze jirani yako, utaacha lini umbea? Temba, usithubutu kumwambia mwenyekiti we. Acha wengine waendelee. We ujitaki, we usithubutu. Watu wanatamani sana asipokuwepo ndipo anachonga maneno, anachonga, akitokea tu break zote. Tutaendelea mpaka lini kwa tabia hiyo? Hiyo ni tabia ya mbwa wa mjini.
Anabweka wakati mwenyewe mwizi ameshatoka, bweka wakati mwizi yupo. Kieleweke. Yaani jambo linazunguka linazunguka linazunguka, likimkuta mwenyewe limebadilika hata sura. Wakati ungekaa na yeye, Mathayo 18 anasema kabisa, ndugu yako akikukosa enenda ukakae naye wewe na yeye, ninyi wawili peke yenu. Mkimaliza jambo hata kwenye meza ya Bwana usituletee huo ushuhuda, hautufai. Mmemaliza huko. Nimewagombeza. Nimewagombeza. Tabia hizo zikiendelea kuwepo kanisani leo, kanisani leo, ndugu zangu, nataka niwaambie, halafu mnaziona kabisa ziko kanisani, hamna wa kukemea, hamna wa kukemea. Laiti kila mmoja angekuwa mlinzi kwa mwenzie, kwamba wewe sasa unataka kuwa mbwa namba 2, wewe unataka kuwa mbwa namba 1, hii ishie hapo. Haleluya, haleluya. Mbwa namba 3 alipendekezwa kwetu kama mbwa anaitwa mbwa mtanashati, smart dog. Huyu mbwa ni aina ya mbwa ambao wazungu wakimpakia kwenye double cabin upati lift, maana amempakia hapo nyuma. Ni mbwa wazuri, wazuri mno. Unakwenda ukimkuta unatama. Wao sio walinzi kimsingi, wenyewe ni kupendezesha tu nyumba. Wana manyoya mazuri kabisa, anashikwa hivi, anashikwa hivi, yuko sawa. Tatizo la mbwa huyu, ukimfumania anajisaidia. Usiseme ana KUNYA, sio lugha ya kanisani. Ukimfumania anajisaidia. Namna alivyo smart, atakachokifanya ni kukalia kinyesi, na kisha kikalia anatikisa mkia, anasema mambo yangu hapa safi ajabu, safi. Sawa, safi mbele za watu. Lakini Mungu anayeona mpaka ya sirini amegundua umekalia kinyesi. Imefika kiwango cha watakatifu, kwa sababu wanafundisha viwango vya watakatifu wanaokwenda mbinguni. Wamekuwa mastaa kweli kweli kwa kuficha dhambi. Anaificha dhambi hujapata kuona, yaani yuko smart. Samahani kwa wazee wa kanisa tuloketi hapa. Mzee mwenzetu mmoja alituangusha sana. Yeye tunapoongea masuala ya upendo, yeye anamkunguta mke wake. Na siku hiyo asubuhi kabla ya shule ya Sabato akamweka ngeo mke wake kwa ngumi. Mama huyo akasema mimi lazima niende kanisani. Si akadesign kilemba. Unajua hivi vilemba vinaficha mambo. Sio wote. Sio wote mama yangu. Na kutetea na kilemba chako. Vilemba vinaficha mambo. Kilemba cha huyo mwenzetu sio kikaficha mambo. Nundu akapiga kilemba mpaka hapa. Akaficha nundu ndo akafungia nini? Anafika kanisani, maana alisema kanisani lazima niende tu. Wimbo wa kukaribisha wahudumu unaimbwa, mume wake ndiye mhubiri. Asisome upepo, kichwa cha somo, mwanaume anahubiri upendo kwa vitendo. Yule mwanamke alifyonya akaondoka zake. Mzee akaendelea kuhubiri. Mtoto wake wa darasa la 5 ameketi pale, naye akasimama kwa sauti, wadanganye hao hao. Maana kile unachokileta hapa sicho unachoishi. Umekalia kinyesi. Hatuna haja ya kubembe. Dhambi lazima itajwe kwa jina lake. Vinyesi, vinyesi. Unajua dawa ya kinyesi ni kufukiwa, sio kufunikwa na majani. Kuwa na kinyesi ni sawa, jambo la kawaida, maana si aina ya dhambi. Lakini haifunikwi na majani, harufu itatoka tu.
Kinyesi kinafukiwa ndugu yangu. Kwa hivyo huyu mbwa mtanashati ameendelea tena hiyo dhambi. Wachungaji wenzangu, sijui itafanyaje, imetafuna kanisa, imeanza kutafuna kuanzia washiriki mpaka kwetu wachungaji. Siwaachi wala sijiachi nje, mpaka sisi wachungaji pamoja na kuhubiri hivi, watu fulani kule acha hubiri tu, tunamjua huyo, tunamjua sana. Yaani kabisa dhambi zimefichwa. Na siku moja nilikuwa pale Githurai Kenya, CKC. Niko na juma la maombi pale kabla hawajaanza makambi. Ndipo nikaeleza habari za mbwa mtanashati. Mama mmoja akaja akasema, mchungaji mmoja, umetuacha uchi. Cha kwanza umesema kila kitu, lakini cha pili umezungumzia habari za shangazi yangu kabisa. Maana niliweka hiki kisa ninachotaka kukuambia, labda ukisema muda umeisha nitakiacha. Umezungumza habari ya shangazi yangu kabisa. Shangazi yako alikuwa mfanyaje? Si umemsema pale? Hey, my God. Unasema mtu amekaa kwenye kiti kweli? Nini? Huyu mama alikuwa msimamizi wa shule ya Sabato, hujapata kuona. Kila mwaka baraza la uchaguzi ni shule ya Sabato yeye. Baraza la uchaguzi ni yeye. Badilisheni, hamna. Kwani Mama Esther samahani, Mama Esther uliopo hapa sio wewe. Mama Esther wa Kenya. Sasa ni lazima awe yeye? Hapana, anatusaidia. Maana yule mama hata fedha zake anazitoa kwenye sabato ya mahusiano, kwenye sabato za kuzaliwa na shukurani, keki inakatwa, watu wanalishana keki kwa sababu ya gharama zake. Wakasema huyo ndiye anayefaa. Kumbe alikuwa mama mchawi, anaishi na joka kubwa nyumbani kwake, kanisa hawajui. Na Mungu akaamua akitaka kukuokoa anakumbua hapa hapa, tena ikibidi hapa hapa Magodani kabla tujarudi mjini. Hapo amekupenda. Siku ya siku ana kabinti kadogo ana mkubwa, Esther mdogo, lakini Esther amechukua umaarufu kuliko ana. Si hiyo inatokea eh? Una mtoto mdogo anachukua umaarufu wa mkubwa. Anawahi shule ya Sabato, akamwambia Ana, tengeneza huo uji, poza, weka kwa nyoka. Unajua mtoto wa nyoka naye ni nyoka, mtoto wa hivyo hivyo, anajua namna ya kuhudumia. Akaenda akamhudumia. Sasa huyu Ana anasema mimi mwenyewe nachelewa shule ya Sabato watoto. Mama yeye acha aende, mimi sipozi liuji, nachukua hivyo hivyo la moto naenda kutumbukiza hivyo hivyo. Ile joka likajirusha huku likajirusha huku likafa. Esa akasema ehe. Unajua kuna watoto ambao hawajui uongo. Hata umfundishe vipi anarudi kwenye ukweli. Si mnalijua hilo? Sawa sawa na yule mtoto wa nani wa Ilala Shafshamba. Akija mzee Athumani mwambie nimeenda Zanzibar, deni lake silipi wiki hii. Kikasimama mlangoni mzee Athumani kaja, baba yako yuko wapi? Kaenda Zanzibar. Swali, atarudi lini? Haja niambia. Ngoja nikamuulize. Utatoka utatoka. Esta mbio kanisani, mama anapokea watu kwa ajili ya kuwashangilisha shule ya Sabato. Esta anaingia kule, ana habari njema, joka lako mashemashi walivyo shapu kama zimamoto, na ndio kazi yao kimsingi. Hamna jambo la kupita pita hivi hivi, lazima lishughuliwe na kushughulikiwa hatua. Wakakimbia moja kwa moja, nini? Si huyu Ana aliambiwa apoze, yeye kalipa moto, limekufa chali, twendeni mkaone. Kumbe hakajui kanachoma utambi, maskini wa Mungu. Mama Esther yupo kule waliokuwa wanamtegemea. Mashemasi wameenda nyumbani wakathibitisha kwamba ni joka, wakarudi kanisani. Mama Esther amemaliza shule ya Sabato. Wanamuuliza Mama Esther, kulikoni unaishi na joka mkubwa namna yule? Mama Esther anajitetea, ndugu zangu, shetani tu alinipitia. Swali, alikupitia mwende wapi? Hiyo ni aina ya dhambi na watu watakaofungiwa nje. Huyu kanisani yuko smart, kwenye kwaya yuko smart. Samahani, siangalie angaza. Kwenye kwaya niangalie huku.
Ndugu zangu, swala la dhambi lapaswa kukemewa na kuachwa mbali, hasa sisi tuliopata fursa ya kuingia katika kanisa hili. Namba 4, kabla sijamalizia namba 5, ni mbwa wa Petro. Mbwa wa Petro ameandikwa katika Petro wa pili sura ya pili. Naomba nisome napokwenda kumalizia ili tutoe wito wa wanaokwenda kubatizwa wakabatizwe sasa na tukamtukuze Bwana. Petro wa pili sura ya pili aya ya 20 kwenda 22. Anasema mbwa wa Petro huyu, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingeijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Aya 22. Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa amerudia deshi deshi yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudia kugaagaa matopeni. Nikisema deshi deshi, si unaona nilipoacha? Si unaona nilipoacha? Maana tunaenda lunch sasa hivi. Wengine wana kichefua chefua cha karibu. Yaani ni shida. Biblia inasema ni tabia ya mbwa hii ya kutoa na kuyarudia tena. Na amelinganisha tukio hilo sawasawa na mcha Mungu ambaye aliacha machafu ya dunia halafu akayarudia kwa sababu iwayo yote yamelinganishwa na mbwa namba 4, mbwa wa Petro. Lakini namba 5 na mwisho, ndugu na dada, ninaomba niwatangazie jambo hili la hatari kabisa kwa mbwa namba 5. Mbwa namba 5 sio mwingine, ni mbwa kichaa. Kwa mujibu wa fafanuzi na wataalamu wa mambo ya veterinary wameniambia, mbwa akishaonyesha dalili za kichaa cha mbwa hakuna dawa tena. Labda leo niambiwe dawa imepatikana. Mpaka napanda hapa nimefuatilia, mbwa kichaa hana dawa. Dawa yake ni nini? Sasa ili ni tangazo gumu kidogo. Katikati ya wiki liliwekwa, lakini halikuwekwa hivi kama hili. Hapa limewekwa kwa ukali zaidi. Ngoja nikwambie. Hivi una habari? Kuna watu humu ndani ya kanisa, humu ndani tulipokaa humu, hawana mpango wa kwenda mbinguni. Una habari? Pamoja na matangazo yote ya kuimba mbinguni, tutashika mitende, tutashangilia, pamoja na yote mbinguni tutakula na nini, kuna watu humu ndani wameazimia kabisa kabisa, hawana mpango wa kwenda mbinguni. Inasikitisha kiasi gani! Lakini wewe chukua agizo lile tulokupatia katikati ya juma hili, muangalie Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwangalie mwanadamu. Ukiona kuna mtu anakukatisha tamaa humu ndani, mwambie wewe, nimesha kujua wewe ni mbwa namba 5. Wasichana wangu, mpo hampo? Nataka nisikie kama mpo. Kuna wavulana humu kanisani ni mbwa namba 5, hawana mpango wa kwenda mbinguni. Anakuongelesha wewe unaanza kuuma kidole tu huko hapo. Ondoka! Huyo ni mbwa namba 5. Lakini ukipata ujasiri wa kambi hili, msikilize kidogo, umwangalie anakoelekea. Ukiona anakoelekea ni kwa malengo ya hapa duniani, sio ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwambie nimekugundua. Nikifumba macho, nikifumbua, potea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa taarifa nilizonazo, mabinti zangu hawasumbuliwi tu na vijana kanisani, wanasumbuliwa na mizee pia. Basi naishia hapo, sio huku kule nakotoka. Kuna mizee inasumbua mabinti zangu, sio Magodani, sio Mzizima, wala sio Manzese, kule nakotoka. Taarifa zilivyonifikia nikasema, binti zangu, wala siendi kusema chochote kwa hiyo mizee. Mimi nakutayarisha wewe, utambue wewe ni mwendaji wa mbinguni, wewe ni wa thamani binti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe si kuguswa guswa na yeyote. Wewe si kuonjonjo, hapana. Wewe kuna handsome boy anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata likiwa lizeli na kitambi likaeleza soo na mambo ambayo si ya kwenda mbinguni, mwambie mzee, nimekugundua wewe ni mbwa kichaa. Nikifumba macho, nikifumbua, potea. Hata likiwa na kitambi, kwa mamlaka Yesu linatimua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu vijana wangu, mnafikiri mko salama? Kuna visichana havina mpango wa kwenda mbinguni, kujipitisha tu. Sasa kijana wangu, cha kufanya ni hiki. Ukishagundua tu hapa fyuzi za huyu nayeongea naye zimeungua, agizo ni moja tu, nikifumba macho, nikivumbua, malizia, potea. Bwana Yesu asifiwe. Ha, kwani nyinyi akina mama zangu mlio na nyumba zenu mko salama? Kuna mizee inanunulia wake zao sabuni zifuatazo: rungu, komoa, komesha, alafu mafuta reizi. Sasa nyumbani kwake hatunzi mke wake, wenzie wanaotunza sasa linasindikiza kwa macho yule, alafu linameza mate. Wapo. Likitokea jitu la namna hiyo, mama yangu, wimbo ni huu: nikifumba macho, nikivumbua, potea kwa jina la Yesu. Haleluya. Maana tumeazimia kwenda wapi? Mbinguni. Hatutamani kufungiwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu asante kwa siri za neno lake? Bwana wabariki sana. Bwana wapiganie. Mbinguni ni mahali petu. Wewe azimia kwenda na utakwenda kwa msaada wa Bwana, maana tumeamua kutembea na nguvu za Mungu. Haleluya. Karibuni. Pasa wanaokwenda kubatizwa sasa, baada ya wimbo na ombi, watakuja hapa kwa ajili ya taratibu za kuapishwa na kwenda kubatizwa kabla watu hawajatawanyika. Karibuni.
Yesu anasema, wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu.
Kwani tusisimame?
Alilipa bei na wiwa naye dhambi Sina kitu chema kudai neema, hivi nitafua mavazi kwa damu. Alilipa bei nawiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Kabla hamjaimba beti la 4, Mchungaji Mngwabi, ninaomba kwa namna ya pekee sana waombee vijana wetu leo, wavulana wangu na wasichana wangu wote waliopanda na kukwea hapa. Ombi hili ni lenu, msikosekane katika viwanja vya mbinguni. Tembeni njooni wanangu, tembeni njooni. Mchungaji tafadhali, hili ni ombi rasmi kwa ajili yao. Bwana wavushe salama, Bwana watengeneze. Tunatamani tuwe na ninyi mbinguni. Na kama kuna mzazi mmoja yuko hapa ana kijana au vijana wake mahali fulani, anatamani naye aweze kuingia katika, sogeni, sogeni niliposimama hapa. Nimesimama hapa ili nisogee karibu na ninyi. Hapa kabisa hapa. Na kama kuna mzazi hapa ana kijana kama vijana wetu hawa hapa mahali fulani, na unatamani ombi hili limkute kwa mbaraka wa pekee, maana mchungaji Mngwabi anakwenda kudedicate ombi hili makini kwa ajili yenu. Kama una kijana mahali fulani, sogea ili naye apokee baraka kule alipo. Ninatamani mbarikiwe wanangu. Natamani tuwe pamoja katika viwanja vya mbinguni, asikosekane hata mmoja. Determine kuwepo pale. Na furaha yetu kubwa ni kwamba mfanikiwe hapa, maana zawadi mara 100 hapa kisha uzima wa milele. Inawezekana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Mchungaji Mngwabi atakapokuwa naomba, endelea kuomba na kutafuta kile unachotamani Bwana akufanyie, na Bwana atakufanyia. Mmetuheshimisha sana mikutano hii kwa kuwepo kwa vijana ambao mngalikuwa mahali fulani. Mmetutia moyo kiasi gani. Hii ni zawadi yetu kwenu kama wachungaji. Mbarikiwe na Bwana. Msikate tamaa njiani. Kuna mambo mengi njiani. Kuna uchaguzi wa vitu vingi njiani. Chagua kuingia katika viwanja vile. Usiwemo miongoni mwa watu wanaosema vinginevyo. Wewe wakusingizie, lakini usiwe vile. Mbingu zitakushikilia. Pastor, karibu.
Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana tena wakati huu mzuri wa mchana. Tunashukuru kwa neno tulilolipata, neno la pekee sana. Umekusudia mambo mema mazuri yako mbele yetu,
Amen.
na kusudi lako Bwana na kila mmoja wetu apate kuingia katika makao ya milele.
Amen.
Na umetutahadharisha mapema ya kwamba katika mji ule mtakatifu kinyonge chochote hakitaingia, wenye dhambi na wala hapatakuwa na dhambi tena, maana hata shetani mwenyewe hatakuwa na nafasi mahali pale. Tumejifunza tabia za umbwa ambazo zimeelezwa katika Biblia, na yumkini katikati yetu tumetembea katika barabara hiyo. Tunashukuru kwa ajili ya kambi hili, tunashukuru kwa ajili ya ujumbe huu ya kwamba sasa Bwana tuongoze kufanya matengenezo ya kweli.
Amen.
Hivi vitabia ambavyo tutabaki tunavyo duniani hapa visiwe sehemu katika maisha yetu. Wakati ulio mzuri tunajiweka mikononi mwako. Baada ya mkutano huu tutaenda katika huduma ya ubatizo. Wote waliojitoa kwa kusudi hilo, Bwana tunaomba uwabariki sana. Saidie kusimama imara hata baada ya ubatizo. Mbele yako liko kundi kubwa la vijana.
Ndio.
Mungu wetu, tunashukuru kuwa na vijana hawa.
Amen.
Wamekuwa mbaraka mkubwa katika familia zetu.
Wamekuwa mbaraka mkubwa katika kanisa lako. Wamekuwa mbaraka mkubwa katika kazi yako ya uinjilisti katika sehemu mbalimbali, na tumeona. Bwana, tunaomba uwabariki sana.
Amen.
Lakini vijana hawa wanasongwa sana na mambo mengi. Hata swala la kuchagua jambo gani zuri katika maisha limekuwa ni changamoto. Tunaomba Mungu wetu uweze kuwa upande wao. Hembu Bwana, kama vile Biblia inavyosema ya kwamba vijana hawa wana nguvu, hembu Bwana wautumie vizuri ujana wao. Wako na majaribu mengi, wako wanazongwa na vijana, wanazongwa na wasichana, wanazongwa na watu wazima, wanazongwa na watu wa duniani. Bwana, tunaomba uwapiganie, wapatie ujasiri, wapatie imani, wapatie ule uwezo wa kujitetea, uwezo wa kutetea neno lako.
Amen. Amen.
Wafanye waweze kusimama mpaka siku ile watakapovishwa taji katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Tunawaombea wako katika masomo, wako katika shule, wako katika colleges na universities. Tunaomba Bwana uwatangulie. Wametoka katika nyumba kule nyumbani, wamekuja katika shule hizi. Bwana, tunaomba wasije wakapoteza ile identity waliotoka nayo nyumbani. Wengine wanako katika majaribu makali kwa sababu wamechagua imani hii ya Uadventista. Bwana, tunaomba uweze kuwapigania. Lakini tu zaidi ya yote tunaomba Bwana, vijana hawa wafanye kuwa kinara na si mkia. Uwabariki katika yote, na hata watakapotoka katika shule wapatie ushindi ulio mzuri ambao waandalie future yao iweze kung'aa. Tubariki tunapomaliza huduma hii, bariki mhutubu wetu, bariki wahutubu wote, tubariki sote, tupatie wakati ulio mwema. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana awabariki sana.
Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu,